Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fawaidu hadhihi alqissa, faida za kisa hichi. Kisa hichi. Faida ya kwanza, faminha fadilatu alilm, hapo kunapatikana ubora wa elimu, ubora wa elimu. Warihlatu fi talabihi, na kusafiri kwa ajili ya kuitafuta elimu. Wa annahu ahammul umuri, na kwamba elimu ndio jambo lilokuwa muhimu zaidi kuliko mambo mengine. Fa inna Musa alayhi salam rahila masafatan tawila, hakika Musa alayhi salam alisafiri masafa marefu. Walaqiya nasba fi talabihi, na akapata tabu katika kutafuta kwake elimu. Athani albadaatu bil ahammi fal aham, kuanza na jambo la muhimu zaidi afu likafuatia lingine la muhimu zaidi. Fa inna ziyadata alilmi wa ilma alinsani ahamu min tarki dhalika, hakika swala zima la kujiongezea elimu, na kumfundisha mtu elimu, yani jambo hili ni bora sana kuliko kuacha mambo hayo ukaenda kufanya mambo mengine. Walishtigharu bitalimi min duni tazwidi min alilm, ama mtu kujishughulisha na kufundisha akaacha kujizidishia elimu, hilo jambo linakuwa si bora kama kujizidishia elimu. Waljamu baina al-amrayni akmal, na kukusanya mambo mawili yote ni bora zaidi kama itawezekana, huku unafundisha huku unasoma, ni bora zaidi. Lakini vikikutana kati ya kusoma na kufundisha, basi unatakiwa uchague nini? Kusoma, kama hakutokuwa na madhara kwa wale ambao ulikuwa unawafundisha. Yani inaangalia maslahi makubwa ni wapi na mafsada kubwa ni wapi. Musa alayhi salam ametoka Bani Israili kwa Bani Israili kule akawaacha ambao alikuwa anawafundisha kitabu cha Allah, si ndio? Akaja kusoma huku kwa nani? Al-Khadir. Faida ya tatu, istihbabu it'ami al-insani khadimahu min ma'kalihi, ni sunna mtu kumlisha au kumpa chakula mtumishi wake kutokamana na kile anachokula yeye. Ni kile chakula wewe ndio unampa mtumishi wako, sio kwamba mtumishi wako ana chakula chake na wewe una chakula chako. Sielewana vizuri kwamba wewe unakula ugali nyama, alafu yule mtumishi anakula nini? Ugali na nini? Dagaa, ukunde. Sasa kwa nyinyi ni watumishi? Nyinyi sio watumishi, nyinyi wanafunzi. Alafu kunde ni mboga nzuri sana. Naam. Sisi tumeelewana vizuri. Wa aklihima jami'an, na kula pamoja kama Musa alivyokuwa anakula na nani? Na mtumishi wake khadimihi. Sawa? Lianna dhahira qawli, sababu uwazi wa kauli yake aliposema atina ghadaana idafatan ila aljami', hii inarejea wote. Innahu akala huwa wa huwa jami'an, anakula yeye na mwenzake wote wawili. Ya nne, anna almaunata tanzilu ala alabdi ala hasbi qiyamihi bil ma'muri bih, msaada unamshukia mtu, msaada unamshukia mja kutokamana na vile ambavyo yeye atajituma kufanya lile jambo aliloamrishwa. Yaani ukiambiwa kahifadhi Qur'an ukatumia juhudi kubwa ya kuhifadhi, basi Allah atakusaidia kutokamana na juhudi yako utakayoitoa ya kufanyaje, ya kuhifadhi. Lakini mwambie kahifadhi Qur'ani, wewe ukawa unahifadhi tu asubuhi, baada ya hapo unazurura tu mpaka asubuhi nyingine.
Hivi unategemea wewe utakuwa sawa na yule anayehifadhi asubuhi, akahifadhi jioni, akaamka usiku, utakuwa sawa? Kwa hiyo juhudi, utakapotoa juhudi ndivyo Allah anakuongezea msaada zaidi. Hiyo ndio maana yake. Akasema wa anna almuwafiqa li amri llahi yu'anu ma la yu'anu ghayruhu, yule ambaye atawafikiana, ataliwafiki amri ya Allah, ataliwafiki amri ya Allah, huyo anapata msaada ambao haupati mwingine. Liqaulihi laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sikia faida hapa kwanza, sababu kuna faida kubwa sana kwenye hii aya. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika tumepata uchovu wa safari yetu hii, kwa hii safari yetu. Wal ishara ila safari almujawaz, hii ishara ya uchovu ni kwenye ile safari ambayo imeanza baada ya wao kuvuka Majma' al-Bahrain. Sawa, walipovuka pale, sababu pale walipumzika. Sawa, baadaye wakaamka wakaendelea na safari, hawajakaa kidogo, asubuhi yake Musa ndo anasema hayo maneno alayhi salam. Kwa hiyo ikawa ni ishara ya kwamba safari iliyokuwa inaelezewa kwamba imepatikana uchovu ndani yake ni ile safari iliyopatikana baada ya wao kufika kwenye nini, kwenye lile eneo, wakalivuka. Walipolivuka kuendelea na safari, huko ndiko walipoenda kukutana na uchovu. Sasa anasema kwamba wa amma al-awwalu, ama safari ya mwanzo, falam yashtaki minhu ta'ab, Musa hakushtakia uchovu, ma'tulihi, pamoja na kwamba ilikuwa ni ndefu ile safari, li'annahu huwa safaru ala alhaqiqa, sababu ile ndio safari kwa uhakika wake. Wa amma al-akhir, ama ile safari nyingine ya mwisho, fadhahiru annahu ba'dhu yawm, ile safari ni sehemu tu ya siku. Li'annahum faqadu al-huta hina awaw ila sakhra, kwa sababu wao walimkosa yule samaki wao walipolala kwenye lile jiwe. Fadhahiru annahum batu indaha, iliyokuwa dhahiri ni kwamba wao walilala pale kwenye lile jiwe. Thumma saru min alghad, kisha kesho wakaondoka kesho yake, hata idha jaa waqtu alghada, mpaka ilipofika ule wakati wa mwanzo wa mchana. Thumma qala Musa lifata atina ghadaana, fahina idhin tadhkuru annahu fahina idhin tadhakkara annahu nasiyahu fi almawdhi'i alladhi ilayhi muntaha qasduhu. Wakati huo ndio akakumbuka kwamba yule samaki alimwacha amesahau katika lile eneo ambalo malengo yao ndio yalikuwa yatakiwa yaishie pale. Kwa hapo tunaelewa nini? Kwamba Musa alayhi salam ile azma yake aliyokuwa nayo pamoja na fata wake huyu Al-Khadim ilimfanya asihisi uchovu mpaka alipofika kwenye eneo alipofanyaje, alipokusudia. Siona vizuri? Baada ya kuvuka lile eneo ambalo ndipo alipotakiwa aishie, lakini hajui, huko ndiko uchovu kafanyaje, ukampata. Ikawa ni dalili ya kwamba huko unakoenda siko. Simeona vizuri? Huko unakoenda siko. Huko kote hajapata uchovu, haja kupata hapa tu, maana huko unakoenda siko. Wewe lengo lako ni hili. Kwa hiyo Allah akamfanyia msaada huyu mtu wa lile jambo la kheri ambalo alikuwa amelikusudia. Ama huko kwingine ambako siko kwenye kheri, Allah akamtia uzito, akawa ameshindwa kufika. Sisi tumeelewana vizuri? Hii ndio faida ya eneo hili. Naam, mpaka akagundua kwamba samaki wao wamemsahau kule na kule ndiko makusudio yake. Tano, anna al-ilma alladhi yuallimuhu Allahu liibadihi naw'an, elimu ambayo Allah anawafundisha waja wake ipo katika aina ngapi? Mbili. Elimu ya kwanza, ilmu muktasabun yudrikuhu al-abdu bijiddihi wa jitihadi, ni elimu ambayo mtu anaichuma mwenyewe, anaipata kwa juhudi yake na jitihada yake. Wa naw'un ilmun ladunni, na aina nyingine ya elimu inaitwa ilmu ladunni. Sasa ilmu ladunni masufi ndio wanaitumia, pita hapo kwenye ilmu ladunni, sawa eh? Yahibuhu Allahu liman yamunna alayhi min ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia elimu hii amtakaye katika waja wake. Liqaulihi wa'allamnahu min ladunna ilma, tukamfundisha kutoka kwetu sisi elimu. Kwa hiyo masufi yule Al-Khadhr, ina maana yeye amechukua elimu kutoka kwa nani? Kwa Allah, hajachukua kutoka kwa Musa alayhi salam. Ina maana Al-Khadhr masufi nao Wanaona kwamba nao nafasi hiyo wanayo pia, wana nafasi pia ya kupata ilmu ladunni kutoka kwa nani? Kwa Allah, kama nani? Al-Khadr. Wakafanya mambo ambayo Musa hayajui katika sheria yake. Kwa na wao masufi wakifanya mambo ukaona hayapo katika Uislamu, ukiwauliza hili jambo mbona hadha kaifa hadha ghair mawjud fi shari'ati al-Islam, atakwambia hadha ilmu ladunni. Nasallallahu salamata wal afia. Kwamba hiyo elimu ni ya ladunni, ni elimu kutoka kwa nani? Kwa usione inakhalifiana na sheria ya dini ukashangaa hii ni ilmu ladunni. Sio lazima iwafikiane na sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na hii ni uongo na huu ni ukafiri kama tutakavyokuja kuona mwisho huko maelezo. Naam. Faida tusome haraka haraka. Ataaddu ma'al ilmi, ataaddu ma'al muallim, kuwa na adabu na mwalimu wako. Wa khitabu almutaallimi iyahu altafa khitab, na kumsemesha mwalimu wako maneno malaini. Liqaulihi Musa alayhi salam, kama Musa alayhi salam alipomsemesha Al-Khadr akasema hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, nikufate unifundishe ile ambayo Allah amekufundisha ili niweze kuongozeka. Anamuuliza, hakumlazimisha kwamba mimi Allah kaniambia unajua, kwa hiyo nipeleke unifundishe. La, kamuomba tena kwa maneno malaini sana. Ina maana Khadr hajakataa, Musa angefanyaje? Angerudi zake. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unamsemesha maneno malaini ambayo akikubali basi kakubali kwa moyo mmoja, lakini ukimlazimisha atafanya kwa moyo hivi. Kwa hiyo vitu vingine hata kufungulia. Naam. Fa akhraja al-kalama bi surati al-mulatafa, akatoa maneno katika sura ya ulaini wal mushawara, na kama vile anashauriana naye. Wa annaka hal ta'dhan li fi dhalika am la, na kwamba je, unaniruhusu mimi nikufuate unifundishe au huniruhusu? Wa ikraruhu bi annahu yata'allamu minhu, na pia akakiri kwamba yeye anajifunza kwa nani? Al-Khadr. Amekiri kwamba yeye anataka kujifunza kwake. Bikhilafi ma alayhi ahlu al-jafa au al-kibr, tofauti na yale ambayo wanayo watu ambao ni wasusu wavu au watu wenye viburi. Alladhi la yudhhiru lilmuallim iftiqarahum ila ilmihim, ambaye hataki kudhihirisha kwa walimu wake kwamba yeye anahitajia elimu yao. Bal yadai annahu yataawanuhum wa iyyahu, bali huyu mtu atadai kwamba yeye na wale na yule mwalimu wanasaidiana katika yale maalumati. Bal rubbama dhanna annahu ya'lamu, bal rubbama yadhunnu annahu yuallimu muallima, bali inawezekana huyu mtu akawa anadhani kwamba yeye ndiye anamfundisha yule mwalimu wake. Wa huwa jahil, hali yakuwa ni mjinga, jahil jiddan, mjinga sana. Fadhullu lililmi wa idhharu alhajati ila ta'alimihi min anfa'i shay'in lilmuta'allim, kujidhalilisha kwa mwalimu. Fadhullu lilmuallim, kujidhalilisha kwa mwalimu na kudhihirisha haja yako ya kujifunza kwake ni katika mambo ambayo yana manufaa kwa yule anayejifundisha, manufaa makubwa sana. Sawa, tunaiona vizuri? Naam. Saba, faida nyingine ya saba, taallumu alalimi alfadili lililmi alladhi lam yatamahhar fihi, kujifunza mtu mjuzi tena mbora elimu ambayo hana ujuzi nayo. Mimman huwa fihi, kwa yule ambaye ana ujuzi wa elimu hiyo, amebobea katika elimu hiyo. Wa in kana dunahu fil ilm, hata kama ana yule anaenda kujifunza kwake yuko chini yake kielimu. Bidarajatin kathira, madaraja mengi, kama tulivyoona kati ya Al-Khadr na nani? Na Musa. Bila shaka Al-Khadr, Musa ana elimu kuliko nani? Al-Khadr. Sawa sawa sawa, ni nabii au sio nabii? Huyu sawa sawa Al-Khadr ni nabii au sio nabii? Kuna khilafu kati ya kuwa Al-Khadr alikuwa nabii au alikuwa abdan min ibadina, ni mja mwema tu. Naam. Saba, taallumu al-alim al-fadil. Sheikh akasema anna al-ilma an-nafi', kwamba elimu yenye manufaa huwa al-ilmu al-murshidu ila al-khair, ni ile elimu ambayo inaelekeza watu kwenye khairi. Fa kullu ilmin yakunu fihi rushd, kile elimu ambayo itakuwa na uongofu wal hidayah liturqi al-khair, uongofu wa njia za khairi.
Wa tahdhiru an turqi shar, na ikawa elimu hiyo ina njia za kutahadharisha watu na shari, au wasilatin lidhalik, au ni inapelekea kufikia huko, fa innahu min alilmi nafi', hiyo ni elimu yenye manufaa. Wama siwa dhalik, na kisichokuwa hicho, fa imma an yakuna dharran, ima hiyo elimu hiyo ina madhara, au laysa fihi faida, au hiyo haina faida. Liqaulihi an tuallimani mimma ullimta rushda, yaani nataka unipe elimu yenye mwongozo tu basi. Tisa, anna man laysa lahu quwwa, man laysa lahu quwwata as-sabri ala suhbati al-ilmi, ala suhbati al-alimi wal-ilmi, kwamba yule mtu ambaye hatokuwa na subira yenye nguvu katika kusuhubiana na elimu na mwalimu, wa husnu thabati ala dhalika, na akawa hana kuthibiti ambako ni kuzuri katika hilo jambo, annahu yafutuhu, kwamba huyo mtu yatampita, bihasbi adami sabrihi, kutokamana na kadri ya vile ilivyokuwa subira yake ni ndogo, kathiru min alilm, itampita elimu nyingi sana. Faman la sabra lahu, yule ambaye hana subira, la yudriku alilm, hawezi kupata elimu. Waman istamala sabra wa lazamahu, atakayetumia subira na akalazimiana nayo, adraka bihi kulla amrin saa fihi, huyo mtu atapata kwa subira ile kila jambo ambalo atapupia kulifanya. Qaulihi al-Khadhru, wa kauli yake Khadhri, ya'tadhiru min Musa, akimpa udhuru Musa, bidhikri al-mani'i li Musa fi al-akhdhi anhu, kwa kumtajia Musa kizuizi kilichomzuia kuchukua elimu kwake, annahu la yasbir ma'ahu, kwamba yeye hana subira naye. Kwa subira ndo kila kitu.
أن السبب الكبير للحصول، أن سبب الكبيرة لحصول الصبر، kwa sababu kubwa ambayo inaweza kumfanya mtu apate subira, ihatatu linsani ilman wa khubra, ni mtu kuwa ana elimu na habari bidhalika al-amri, ya hilo jambo ambalo anatakiwa alifanyie subira, alladhi umira bisabri alayhi, hilo jambo ambalo kaamrishwa alifanyie subira, lazima alijue kwanza jambo lenyewe. Wa illa, na kama halijui vizuri hilo jambo, falladhi la yadri, ambaye halijui hilo jambo, au la yadri ghayatahu, au hajui lengo la jambo ile, wala natijatahu, wala hajui matokeo yake, wala faidatahu, wala hajui faida zake, wala thamaratahu, wala matunda yake, laisa indahu sababu sabri, huyu hawezi kuwa na sababu ya kuwa na subira. Liqaulihi, kauli yake akisema Allah, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ni vipi wewe uweze kusubiri jambo ambalo hujalizunguka kielimu, hujui kulizunguka.
Faja'ala almujiba li'adami sabrihi, akajalia kwamba kitu kilichowajibisha kumfanya asiwe na subira, wa adami ihatatihi khairan bil amri, na kutokufanya na kilichomfanya wa adami ihatatihi khubran bil amri, na kule kulizunguka jambo kwa habari, haijui vizuri, akafanya hii ndio sababu ya kumfanya huyu Musa alayhi salam asiwe na subira. Sawa ndio maana ukaona Musa alayhi salam alipobainishiwa sababu akajua, hapo tena hakupinga, sivyo? Kabla ya hapo hakujua, maana lazima apinge, hawezi kuvumilia hapo. Naam, anna al-umura tajri ahkamuha ala dhahiriha. Na hapa tuna maana unaona masufi wakipinga, wanapinga kwa sababu hawajajua bado. Ina maana hata hii manhaji salafi, watu wengi wamekuwa wakipinga manhaji salafi kwa sababu hawajafanyaje, hawajaijua, si ndivyo? Wakishaijua hawaipingi, wanaipenda na wanaitetea, walillahi alhamd. Ni kwa sababu mtu asipojua kitu basi ni sababu ya kukipinga, akishakijua basi anakikubali na anakitetea. Naam, kwa hata masufi hawa wakishajua ubaya wa usufi wao walionao,
Watauacha usufi.
na watafuata njia ya haki, kwa sababu bado hawajajua, basi itakuwa ni vigumu sana wao kukubali na wataendelea kupinga tu.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waongoze masufi yote wawe ni masalafi. Anna al-umura tajri ahkamuha ala dhahiriha. Sikiza hapa, mambo yote hukumu zake zinapitishwa kwa ule uwazi unaoonekana, kwa uwazi unaoonekana. Watuallaqu biha al-ahkamu ad-dunyawiyya, na hapo ndipo zitakapotundikwa hukumu za kidunia, fil amwal, kama vile mali, wadima na damu, wa ghairiha, na mengineyo. Sikiza hapo sasa vizuri. Fa inna Musa alayhi salam ankara ala al-Khadri kharqahu as-safina, alimpinga Khadri kitendo chake cha kutoboa safina, wa qatla al-ghulami, na kumuua yule kijana, wa anna hadhihi al-umur, na kwamba haya mambo haya dhahiruha, ule uwazi wake, annaha min al-munkar, kwamba ni katika mambo mabaya maovu, si ndio maana yake? Kutoboa safina na kuua, uwazi wake ni mwema. Ndio sababu ya Musa kapinga. Wa Musa alayhi salam la yas'ahu as-sukutu anha, Musa hana nafasi ya kunyamazia haya mambo. Fi ghairi hadhihi alhal, katika hali isiyokuwa ile ile ya kwamba al-Khidri kama sio Khidri kumbainishia, ina maana sehemu zingine mtu ambaye asiyokuwa Khidri hawezi kumwacha salama, si ndivyo maana yake? Lazima ampinge. Allati sahiba alaiha al-Khadr, hali hii ambayo amesubiana Khadr. Fastajala alayhi salam, akawa amefanya haraka Musa alayhi salam, wabadara ila alhukmi fi halatiha al-amma, akafanya haraka kumtolea hukumu katika zile hali zao za jumla za watu wote. Walam yaltafit ila hadha al-arif, hakutazama nyuma kuona kwamba huyu ana elimu kadha ambayo sijui, hakutazama hilo. Alladhi yujibu alayhi sabr, jambo ambalo linamlazimisha yeye awe na subira. Wa adami almubadara ila alinkar, na yeye kutokufanya haraka kupinga hilo, hakulitazama Musa alayhi salam. Namba 12, anna hadhihi alqadaya, hizi hukumu za kadari ambazo Allah anazihukumu kwa waja wake, hizi za maisha, mara maskini, mara unaumwa, mara sijui uelewi darasani, mara nini mara nini, yoyote matatizo, mara umefiwa, mara hivi, yoyote utakayoyapata, yoyote, hasa haya mabaya mabaya ambayo mtu anampata haya, sawa. Hadhihi alqadaya allati ajraha al-Khadr, haya matukio kwanza, haya matukio ambayo Musa al-Khadr ameyapitisha, ameyafanya haya, hiya qadaru mahdh, hii ni qadari ya moja kwa moja ya nani? Ya Allah. Ajraha Allah wa ja'alaha ala yadi hadha al-abd, Allah amepitisha haya mambo na akayafanya yatokee kupitia mkono wa huyu nani? Huyu mja al-abd salih. Liyastadilla al-ibadu, ili waja wa Allah watumie hili jambo kuwa ni dalili, bidhalika ala altafihi fi aqdiyatihi, ili waja wa Allah watumie hili tukio la Khadri kuwa ndio dalili ya wao kugundua huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu zake, kwamba Allah anapokuhukumia jambo, labda baba yako akafa mathalan, na ndio alikuwa anakulipia ada ya kusoma, usije ukasema maneno mabaya. Kuna hikma hapo Allah ameikusudia ambayo huijui, sawa. Wa annahu yaqdiru ala al-abdi umuran yakrahuha jiddan, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamkadiria mja mambo ambayo huyu mja anayachukia kweli kweli. Wa hiya salahu dinihi, hali ya kuwa haya mambo ndio yanakuja kutengamaza dini yake. Kama qadhiyatil ghulam, kama ilivyokuwa tukio la nani, la huyu kijana aliyeuliwa. Au wa hiya salahu duniyahu, au mtu anaweza akachukia jambo aliyakuwa lile jambo linakuja kumtengenezea dunia yake, kama fi qadhiyati safina, kama tukio la kwenye nini, kwenye safina ikatobolewa kwa ajili ya maslahi yao ya kidunia, sivyo? Faarahum namudhajan min lutfihi wa karamihi, Allah akawaonyesha waja wake wengine kupitia tukio la Al-Khadri picha fupi tu Ambapo Allah anapokuwa ni mpole na ni mkarimu kwa waja wake. Waliyarifu wayardau ghayata ar-ridha biaqdarihi al-makruha, ili waja waweze kufahamu na waridhie tena kuridhia kwa hali ya juu zile kadari ambazo zinawaumiza watu, wazivumilie, wajue ndani yake kuna nini, kuna maslahi yao ambayo wao hawayajui. Simeelewana vizuri? Naam. Anna shari'ata allati kana alaiha al-Khadr. Sikiza vizuri sasa. Hapa sasa hii inawahusu sana masufi na mambo hayo kwa sababu wanayo. Anna shari'ata allati kana alaiha al-Khadr, ile sheria ambayo Khidri alikuwa nayo, ile ya kujua mambo ya ghaibu, elimu ya ghaibu, lam takun fi haqiqatiha, yale mambo hayakuwa katika uhakika wake, mukhalifatan lisharia, haikukhalifiana na sheria kabisa, allati alaiha Musa, ambayo alikuwa nayo Musa. Wa inma kana yakhfa ala Musa faqat alkhalfiyatu allati min ajliha fa'ala al-Khadr ma fa'ala, na si vinginevyo tu isipokuwa kuna mambo yalikuwa yanafichikana kwa Musa, yamejificha, ambayo kwa sababu hiyo ndio imempelekea Khadri kufanyaje, kufanya alichokifanya. Walidhalika fa inna al-Khadra indama bayyana li Musa, na ndio maana basi al-Khadr alipombainishia Musa al-asbab allati dafa'atuhu, sababu zilizompelekea ila kharqi safina, kutoboa safina, wa qatl al-ghulam, na kumuua yule kijana, wa binai al-jidar, na kujenga ule ukuta, lam yastankir Musa shay'an min dhalik, Musa hakupinga chochote katika hilo, hakupinga. Lianna hadha kullahu sa'ighun fi sharia, kwa sababu haya mambo yote yaliyofanyika, yale malengo yaliyobainishwa yote kwenye sheria yamo hivyo hivyo, hajapingana. Fa ayu haqiqatin ittala alaiha al-Khadr, sasa tuambieni nyinyi masufi kwamba ni jambo gani la uhakika ambalo al-Khadr aliliona, alilifanya, tukhalifu dhahira shari'atin, linakhalifiana na uwazi wa sheria. Kama nyinyi mnapofanya mambo yenu yanakhalifiana na uwazi wa sheria, afu mnasema ilmu laduni, eti mkimfuata Musa nani Khadr. Khadr hajakhalifiana na sheria. Naam. Shari'atin kana alaiha Musa, bal sheria ambayo alikuwa nayo Musa, bal ma fa'alahu al-Khadr, bali kile ambacho amekifanya Khadr muwafiqan tamaman li shari'ati Musa, kinawafikiana moja kwa moja na sheria ya Musa, wali shari'ati Isa, pia na sheria ya Isa, wali shari'ati Muhammad, na sheria ya Muhammad, walikulli shara'i llahi almunazzala, na kila sheria zote za Allah ambazo zimeteremshwa kwa waja. Walam yaqul al-Khadru, na hakutamka Khadr au yaf'al shay'an, wala hakufanya kitu yukhalifu ma kana alayhi al-anbiya, ambacho kinakhalifiana na yale ambayo walikuwa nayo manabii salawatullahi alayhim sallam juu yao. Wa inma faqat ittala'ahu Allah ala ba'd asrarihi al-maqadir, isipokuwa tu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha huyu al-Khadr baadhi ya siri za makadirio za kadari za Allah, fafaala ma faala, akafanya alichokifanya, min alhaqi alladhi la tunkiruhu ash-shara'i, katika haki ambazo sheria hazipingi. Binaan ala hadhihi al-akhbar wal anba, kwa kujengea hizi habari alizopewa na hizi taarifa allati atlaahu Allahu alaiha, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemuonyesha huyu al-Khadr. Wa biikhtisar, na kwa ufupi tunasema lam yaf'al al-Khadr shay'an mukhalifan li shari'atin Musa, Khadri hakufanya kitu chochote ambacho kinatofautiana na sheria ya Musa. Fafham hadha jayidan watamassak bihi, lifahamu vizuri jambo hili na ulishikilia vizuri. Kisha akasema wujudu al-Khadr alayhi salam ala dini wa shari'atin ghairi shari'ati Musa, kuwa al-Khadri yupo katika sheria ambayo inatofautiana na sheria ya Musa, kana amran saighan, hili ilikuwa ni jambo ambalo linawezekana kabisa, wa sunnatan min sunani llahi qabla bi'thati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio katika sunna miongoni mwa sunna za Allah ambazo zilikuwa zikiendelea kabla ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna an-nabiyya kana yub'ath ila qaumihi khassa, kwa sababu kipindi hicho, zama hizo za nyuma kabla ya mtume, manabii walikuwa wanatumwa kila nabii kwa watu wake maalum. Walidhalika kana Musa rasulan ila bani Israila faqat, na sababu hiyo kwamba Musa alikuwa ni mtume kwa bani Israil peke yake. Walam yakun rasulan lilalamin, hakuwa ni mtume wa walimwengu wote. Walidhalik lamma sallama Musa alayhi salam ala al-Khadr, Sababu hiyo Musa alipomsalimia Khadhar, qala al-Khadhar, al-Khadhar alisema wa anna bi ardhika salam, yani ni wapi salamu ipatikane kwenye ardhi yako hii? Qala lahu Musa ana Musa, samini Musa. Qala al-Khadhar Musa bani Israil, yani wewe ni Musa bani Israil? Qala na'am, ndio. Ai, maana yake sasa anta mab'uthun ila bani Israil wa minhum, yani wewe umetumwa kwa bani Israil na wewe ni katika bani Israil. Walidhalik, na sababu tunasema hivi, lam takun shari'atu Musa, haikuwa sheria ya Musa lazimatan lilkhadhri, ikimlazimisha Khadhri kuifata, wali jamii nnasi fi zamani, bali na kwa watu wote katika zama zake. Wa amma baada bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yajuzu shar'an, haifai kisheria, ayakuna hunaka man huwa kharijun an shari'atihi, hatakiwi kupatikana mtu yoyote katika zama za katika umma wa Muhammad ambaye ataruhusiwa kutoka katika sheria yake. Kwa nini? Lianna rasul sallallahu alaihi wasallam rasulul alamin, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa nani? Wa walimwengu wote. Fala yas'u al-khadhru wala ghayruhu, hana nafasi Khidhri wala yoyote asiyekuwa yeye, al-khadhru wala yoyote asiyekuwa yeye. Ayatakhallafa anil iman, aende kinyume na imani hii ya dini ya Uislamu. Ayatakhallafa anil imani bihi, aende kinyume na kumwamini mtume, wattibaihi, na kumfuata. Walidhalika fala wujuda batatan lilkhadhr, na kwa sababu hiyo sasa hakupatikani mtu kiumbe anaitwa Khadhri wa amthalihi, na mfano wake, baada bi'thati rasuli sallallahu alaihi wasallama, baada ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La shaka anna ma fa'alahu al-Khadhru, hakuna shaka kwamba aliyofanya al-Khadhru fa'alahu an wahyin haqiqi, ameyafanya kwa wahyi wa uhakika min Allah, kutoka kwa Allah, walaysa an mujarradi khiyalin au ilham, na sio tu ni fikra za kichwani zimemwingia au ilham tu kapewa. Lianna qatla nafsi, kwa sababu kuiua nafsi la yajuzu bimujarradi dhanni, haifai kwa dhana tu. Walidhalika, kwa sababu hiyo, qala al-Khadhru amesema, wama fa'altuhu an amri, jambo hili haya sikufanya kwa amri yangu mimi, maana ni kwa amri ya nani? Allah. Falam yaf'al illa an amri llahi sadiq, hakufanya al-Khadhr haya mambo isipokuwa ni kwa amri ya Allah ambayo ni ya ukweli, wa wahyihi al-qat'i, na wahi wa kukata. Wa mithlu hadha al-amr, na mfano wa jambo kama hili, wal wahyu al-qat'i, na wahi kama huu wa kukata, qad inqata'a biwafati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wahi kama huu umeisha katika baada ya kufa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala wahya ba'dahu, hakuna wahi tena baada yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman idda'a shay'an, na atakayedai chochote min dhalik, katika huo wahi, faqad kafara, atakuwa amekufuru. Li'annahu bidhalika khalafa alquran, huyo mtu atakuwa amekhalifiana na Qur'an. Wa bihadha alqadr kifaya. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.